Fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Whoa, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God, and you'll have every victory. Every victory, 'cause you say I am loved when I can't feel a thing. And you say I am strong when I think I am weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Oh, I believe, oh, I believe what you say of me, Jesus.
Piga makofi na tuimbe kidogo.
Leo mtajua Kimasai.
Na leo tunaimba Kimasai.
Ni wa neema Yesu, wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu, wa neema kubwa.
Makofi. Lalakele donyo amu baburejo. Yamo, wayamo, soyamo, ayamo, yamo, soyamo.
Babarejo, babarejo, babarejo.
Wow, tuachie hapo. Haleluya. Najua hatutaki kuimba saa hii kwa sababu tunataka kwenda kukamua. Maana msipokamua hatutapata maziwa ya chai.
Ekiyieu nikiranyisho oleng amu ekiyieu nikipuo alepisho.
Na ninaona mnataka tuimbe sana ili tukose wenye watatupikia.
Niyieu nikirany oleng nikilau iltung'anak oyiaraki yiok.
Utafute excuse ya kusema tulikuwa tumechelewa kanisa.
Piitumoki atejo elee kinchelewa nai tenkaraki esiai Ekiyieu nikining ororei nikikwet ang,
Tunataka kusikia injili, alafu tukimbie nyumbani, tuangalie kondoo, tuangalie mbuzi, tuangalie ng'ombe, na wazee tuwashughulikie wale waendange kanisa.
nikipuo adol inkerra, nikidol inkineji, nikidol inkishu. Ore irpayiani lemepuo kanisa nikitumoki sininche aitaasa ina.
Kwa sababu wale waendange kanisa, ukimwambia nilichelewa kanisa, atakuuliza kama amekuletea kanisa.
Ore ilo lemelo kanisa nijoki, nikijoki ekiyaka kanisa.
So tufanye hivi kwa jina la Yesu na tusalimiane.
Maikuna nejia tenkarna e Yesu.
Tumpigie Yesu makofi na useme amen.
Matooshoki Yesu nkaik.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo tumebarikiwa.
Ore ena teipa nikimayiana.
Tumebarikiwa na baba yetu askofu ako hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Felix.
Akiata papa lang askofi tenebo osinka lenkai Pastor Felix, etaa papa lemayianata.
Amekuwa baba baraka. Pamoja na wapendwa ambao wamekuja na wao
Neeta ilchoreta oboitare ning'uaa neelakua.
kutoka sehemu ya mbali. Hakika mmekuwa watu wa baraka.
Itaa iltung'anak lemayianata.
Tunawapenda na tunasema karibu.
Aikinyor intae nikintoomono intae.
Mimi nimesimama kama mchungaji wa kanisa hili, ambapo kanisa si langu, ni ya Mungu.
Atejo nanu enaa olairritani lena anisa. Ore kanisa neme enai, enenkai.
Mimi niko tu kama nimeajiriwa kuchunga kondoo.
Atii nanu enaa olaisiayiani.
So ninachunga kondoo wa Mungu wale ambao Mungu amewaita.
Neeku agira aisiaisho tiatua ena aji.
So ninasimama kwenye hii madhabahu nikiwakaribisha nikisema karibuni.
Ore nanu atii ele perere naitoomon intae najo karibuni.
Msikie kwamba mko nyumbani.
Entoning ajo ang itii.
Mko kwa nyumba ya baba yenu.
Entoning ajo itii enkaji e papa.
Mko huru kuhubiri na kufanya injili. Ile kitu hatutaki sarakasi.
Aisho ntae orusa entolikio. Mikiyieu sii sarakasi.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu atubariki.
Nemayian iyiok Enkai.
Tunaenda mbinguni tukihubiri injili safi.
Kipoito keper kingira aliki ororei osipa.
Si ile tumeona huko Mombasa.
Etii ntokitin nikidolta te Mombasa.
Hii ni ya Umasaini.
Ore ena naa ene Masaini.
Haleluya.
Amen.
Ambayo si ya milioni.
Eneme ene million.
Ni 20 sadaka na 50 na tunaenda mbinguni.
Nkuti ake nikiata nemayian iyiok.
Pigia Yesu makofi na tuseme amen.
Entooshoki Olaitoriani Enkai nikijoki ashe.
So bila kupoteza muda, ningependa kukaribisha mke wangu aseme tu karibu.
Ore eton itu aya enkata, aitoomon entomononi ai metejo karibu,
Alafu bila shaka tutaalika baba na tutaendelea.
nikintoki aitoomon papa nelo dukuya.
Karibu.
Si tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kwa majina ni Jacqueline Amos.
Nejia ninye eji,
Nimeokoka na mpenda Mungu.
ejeuno nenyor Yesu.
Ninahudumu hapa
Teninye isiaisho,
na nimefurahia kuwa bibi wa pastor.
natishipe oleng amu ara entomononi orpastai.
Nimesema karibuni wageni wetu.
Aitoomon intae ilomon lang, kitishipate oleng.
Tumefurahia, lakini zaidi ya yote Mungu awe pamoja nasi.
Ore te pookin, metaa Enkai tenebo yiok.
Karibuni.
Aitoomono ntae.
So fresh. Kwa hivyo unisaidie tumlete mtumishi wa Mungu.
Entaretokoki taa mawa osinka lenkai.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Airoroki ntae tenkarna e Yesu.
Tunawapenda, lakini kuna yule anatupenda zaidi.
Ekinyor intae. Kake etii olonyor iyiok aisul.
Ni Kristo aliyeacha uzima wa milele mbinguni akaja kutuokoa.
Yesu lotung'uaitie enkishui oontarasi
Ndiyo sababu tuko hapa.
naa ina pekitii ene.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Meisisi Yesu.
Na niko mbele za Mungu nikiheshimu uongozi wetu
Atii dukuya Enkai agira ayanyit erikore ang,
kwa pamoja na askofu pia na wachungaji wote tuko pamoja nao hapa.
kiboitare papa lang lenkiyang'et, pookin olairritak lotii enewueji, akiyanyit intae.
Tunawaheshimu. Nyinyi ni wa maana kwetu.
Nera ntae iltung'anak letipat oleng.
Umbali tumetoka na umbali tumefika imegharimu mkono wenu pia na Mungu aliye mbinguni.
Naa ore ewueji niking'uaa, ore ewueji nikihomoito naa enkaina inyi, naa Enkai natii keper.
Pia sitachukua muda mrefu.
Malo duo nai aituraa enkata.
Nafurahi tena kuwa mahali hapa.
Ashipa oleng atii ene.
Nafikiri si mara ya kwanza na si mara ya pili.
Mee enkolong edukuya neme eniare.
Yaani mmekuwa marafiki wa dhati.
Itaa ilchoreta pii tukul.
Ndiyo maana tuko hapa.
Naa ina pekitii ene.
Tuko na wageni, tuko na waimbaji, tuko na wachungaji.
Ekiata ilomon, ekiata ilaranyak, nikiata ilairritak.
Hao wote tutajaribu kuweka muda kidogo kidogo, lakini tufikie kila jambo.
Aikinyok ajo kinchooyo irishat kake peekibaki pookin.
Acha niombe wageni tumekuja na wao wasimame hapa karibu.
Ore ilomon likietuo ninche mitashito tene.
Nitajaribu msimame hapa tu.
Matonyok taa pekintasho tene.
Nitawataja kwa majina na baadaye Lakini acha niwaombe nyinyi mketi wenyeji.
Aipot intae toonkarn. Aomonu ntae entotoni.
Tuko na ndugu anaitwa Cloud ama Claude.
Ore naa keji ele alashe Cloud.
Ni rafiki wetu katika huduma.
Naa olchore lang ena kisiayiare.
Ametoka Nairobi.
Ing'ua Nairobi.
Tuko na Dani.
Nikiata Dani.
Huyu ametoka ngambo.
Ning'ua ele nkuapi oloibor.
Kwa hivyo kutoka Amerika na kuja hapa ni upendo wa ajabu.
Ore ing'ua nena kuapi mpaka ene naa enyorrata enking'asia.
Anaitwa Lecho ama Rachel.
Keji taa ninye Rachel Nejia naa eji.
Anatoka Nairobi.
Ning'ua Nairobi.
Karibu sana.
Kintoomon iyie.
Huyu anaitwa Peter.
Keji taa ele Peter.
Ni sehemu ya Wamasai.
Ormaasani duo tukul.
Amekaa sana kwa Wamasai.
Eboitare Irmaasai oleng.
Kwa hivyo kukua pamoja na yeye ni baraka sana.
Ore iboitarere naa ormaasani.
Huyu anaitwa Bonke.
Ore ilo naa keji
Bonke.
amaa taa Bonke lotonyorra Enkai. Sawa. Anaitwa Bonke.
So, huyu ni mwimbaji.
Naa olaranyani.
Kwa hivyo ni mtu wa baraka kwetu.
Naa oltung'ani lemayianata te yiok.
Anaitwa Afande.
Naa keji ninye Afande
Kuna mtu atapotea kwa hiyo jina?
kake mee osikari sii.
Hakuna. Si yule afande wa barabarani, ni wa kanisani hapa.
Mee ilo lorripisho. Kake ole kanisa.
Amen.
Amen.
Huyu anaitwa Cloud.
Neji taake ilo aigil Cloud enaa ele.
Na anaishi Nairobi.
Naa Nairobi emanya.
Amekuwa baraka kwetu.
Netaa emayianata.
Na huyu
Ore ele
anaitwa David.
keji David.
Ndiye mcheza kinanda ama keyboard.
Ninye ogira aiguran ena masaa.
Si mnasikia vile anafanya? Ni neema ya Mungu.
Amining'ito taake ntae? Empiris Enkai.
Amen.
Amen.
Na huyu anaitwa Emable ama Emabo.
Keji ele Emable. Emable.
Tumekaa pamoja naye tukikuja huku kwa uinjilisti.
Kitaboitare oleng Etaa oleretoto oleng tenakop.
Amekuwa wa msaada kwetu. Mungu akubariki mtumishi.
Mikitamayiana Enkai.
Amen.
Amen.
Nitaomba mchungaji asimame.
Mitasho sinye olairirani.
Hebu pita hapa mbele.
Enchoo elotu dukuya.
Dani, sipite hapa na wewe.
Ou siyie Dani. Eongesa taake ntae dapdap. Entoponai.
Hao wapendwa
Ore kulo alashara
ni wa baraka kwetu.
naa lemayianata te yiok.
Huyu anaitwa Blaise.
Keji ele Bless emayianata. Olomayiana.
Ni mtu wa baraka kwetu.
Oltung'ani lemayianata te yiok.
Ni mchungaji, anaishi Amerika.
Olairirani. Emanya ninye enkop oloibor.
Lakini kwa mwito wake na vile Mungu amemleta hapa, akatuomba tukuje naye pamoja naye.
Kake ore tenkipototo enye enaa peeyau Enkai ene. Nejo peekiponu tenebo ninye.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kuwalinda na kuwapa nafasi hii katika nchi hii.
Kijo Enkai enashe. Etorripo ninche nisho ena rishata tina kop.
Nashukuru viongozi kwa kukubali kutupokea.
Kitejo ashe tenkaraki ilarikok.
Mungu awabariki sana.
Metamayiana ntae Enkai.
Pia serikali ya Kenya ambayo imekubali kuingia katika nchi hii wapate kueneza habari njema.
Ore sii tenkaraki serkali e Kenya natonyorrakitia yiok peeponu aliki ororei le Nkai.
Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Metamayiana ntae Enkai.
Kwa sababu ya muda, tunaogopa muda kwa sababu wanasema hapo wanaenda wapi?
Ore tenkaraki erishata, ekiure enkata
Kutengeneza mambo ya nyumbani.
kejito kepuoito aramatisho.
Sisi huko kwetu ni sisi ni wafugaji.
Ore sii yiok naa kira sii yiok ilaramatak.
Kwa hivyo tunajua mambo ya ufugaji, kutengeneza kwa boma kile mama anafanya.
Neeku ekiyiolo esiai eramatare, esiai naas entomononi tenkang.
Ndio nisiponde muda, nitaomba tu waimbaji watupee wimbo moja msikie kile kiko ndani ya moyo wao.
Ore peemanya enkata, nikincho ilaranyak metaranya osinkolio.
Kwa dakika ngapi, alafu mnenaji aingie.
Toolooti daikani peejing'u olalikioroni.
Karibu waimbaji wetu.
Entoomono taa ilaranyak. Entooshoki taa nkaik. Oyeyia. Waimbaji.
Yeah. Makofi kwa Mungu. Yeah. Nimemuona asiyebadilika,
Badilika.
Yesu.
Mwenye upendo asiyebadilika ni nani?
Ni Yesu.
Mwenye wokovu asiyebadilika ni nani?
Yesu.
Aha. Sip, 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 sip.
Hallelujah.
Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, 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 ay. Twende, twende. 1, 2, 3, 4. Yeah. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Mbarikiwe sana waimbaji.
Metamayiana ntae Enkai ilaranyak.
Amen.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Blaise.
Ekeji taa ninye olairritani o emayianata tiatua Yesu Kristo.
Niko na furaha kubwa sana kukua hapa siku ya leo.
Keeta enchipai sapuk oleng etii ene taata.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Ore Enkai ang naa enenking'asia.
Ako na mpango, mpango sio ya wanadamu.
Keeta ninye mbarakinot neme ene tung'ani.
Mimi kukua hapa leo ni kama miujiza.
Ore ninye etii ene naa ijo ake duo miujiza.
Mimi leo sitahubiri sana.
Mihubiri ninye oleng taata,
Nitawaambia mimi ni nani,
keliki ntae ajo keng'ae ninye.
ni kwa nini niko hapa leo.
Kainyoo paatii enewueji taata?
Haleluya.
Haleluya.
Hamtaki kunijua
Emiyieu nikiyiolou?
na mnataka kujua kwa nini nimetoka huko mbali sana nikakuja hapa leo.
Naa kasidai niyiolou ajo kainyoo paewuo tenelakua nalotu ene taata.
Siyo mpango yangu,
Mee eyieunoto enye kake eyieunoto Enkai.
ni mpango ya Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Sikujua kama mahali kama hapa kuna masista zangu na brother zangu,
Itu eyiolou ajo ore ewueji naijo ene netii nkanashara ainei olalashara lainei.
kwa sababu sisi zote ni watoto wa baba moja
Amu ore yiok pookin naa ekira nkera e papa obo.
na tunaabudu Mungu moja.
Nikigira aisiai Enkai nabo.
So kuanzia leo ukiniona uniite brother,
Neeku ore ebaiki tenakata tenikidol mpotoki olalashe lai.
na mimi nikikuona nitakuita brother ama sister yangu.
Naa tenadol nanu naajo olalashe lai ashu ajo enkanashe ai.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nimezaliwa Kongo,
Etoiwuoki ninye tenkop e Congo DRC,
mahali kama hivi.
enkop ake naijo ena.
Tulikuwa na ng'ombe,
Keeta nkishu,
tulikuwa tunapenda ng'ombe sana.
kenyor apa ninche nkishu oleng.
Ile kitu imenigusa ni kuona hapa kuna ng'ombe,
Ore entoki nataporoyie oltau lenye naa peedol inkishu tene.
nikakumbuka nyumbani.
Nedamu ang pii.
Ng'ombe ilikuwa kila kitu.
Ketii ore apa nkishu teninche naa ninye pooki toki.
Ng'ombe ilikuwa kitu kubwa hata kuliko gari.
Ore apa ninche eeta nkishu naa ninye sapuk alang engarri.
Ng'ombe tulikuwa tunatumia kusomesha watoto,
Ore apa nkishu naa ninche kimir aisumie nkera.
kufanya harusi, kila kitu ni ng'ombe.
Naa ninye kiasie harusi. Ore pooki toki naa enkiteng.
Na nimefurahi sana kwa kutupatia maziwa.
Netishipe naleng piinchosho yiok kule.
Mungu awabariki sana.
Metamayiana ntae Enkai.
Nataka nisome alafu niwaambie mimi ni nani na ushuhuda yangu kidogo nikitumia hii verse.
Keyieu niisum ena matua neliki ntae ajo kang'ae ninye.
Ukienda katika kitabu ya Yohana Mtakatifu
Tenilo embuku e John Sinyati,
sura ya 3 mstari wa 16
ematua enye uni osera lenye le 16.
na tutasoma mstari wa 17 pia.
Naa ekisum sii osera lenye le 17.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ejo nji Bibilia, amu etonyorra Enkai enkop aikonji,
hata akamtoa mwanawe pekee,
omitau enkerai enye nabo,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
paa ore pooki ng'ae oiruk nemeimin,
bali awe na uzima wa milele.
kake netum enkishui oontarasi.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
Amu ore Enkai itu irriu enkerai enye enkop peelotu aiguanare enkop,
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
Kake peekorduni enkop tiatua ninye Yesu ai.
Nataka unisikilize vizuri sana.
Kayieu nikinining aitobiraki.
Kuzaliwa mahali penye nimezaliwa huko porini sana.
Ore einoto enye peinyi tidie tosero.
Maisha yote ilikuwa ni ng'ombe.
Ore enkishui enye pookin naa nkishu.
Kwetu kukawa vita.
Ore enkop enye nejing'u olarrabal.
Ng'ombe zote zikaisha.
Neiting inkishu pookin.
Maisha ikawa ngumu.
Negolu enkop.
Hakuna kitu ingine tulikuwa tunajua.
Meeta apa biashara nayiolo.
Mali yetu, benki yetu ni ng'ombe.
Ore apa ninye maisha ang naa eramatare.
Baba yangu akasema tukimbie, tuhame twende Rwanda.
Nejo menye emaisika aisikaki enkop naji ene Rwanda.
Ilikuwa ni mjini.
Ore apa ina kop naa osero.
Hakuna ng'ombe.
Metii nkishu.
Hakuna maziwa.
Metii kule.
Nikasema hapa itakuwa ngumu.
Nejo kegolu ele purkel tenanu.
Kwa hiyo maharakati,
Ore tiatua ina nyamali,
baba yangu akagonjeka.
Nemuoyu papai lenye.
Akakufa.
Neye.
Ikakuwa ngumu sana zaidi.
Nitoki agolu oleng teninye.
Nikasema, Mungu wangu.
Nejo ee Olaitoriani Enkai ai.
Mama yangu hakusoma.
Itu isuma papai lai.
Hana kazi.
Meeta esiai.
Ng'ombe zimeenda.
Iting'o nkishu.
Baba amekufa.
Etua sii papa.
Na tuko mjini.
Nekitii town.
Maisha yatakuwa aje?
Kaji etiu maisha ai?
Ilikuwa mwaka wa 2000.
Olari loo 2000.
Mwaka wa 2003.
Olari loo 2003.
Nikakutana na baba wa wababa.
Ninepu papa loo papa.
Haleluya.
Haleluya.
Baba wa wababa ni nani?
Kang'ae papa loo papa?
Ni Mungu.
Enkai.
Baba wa wababa ni mkubwa kuliko ng'ombe.
Ore papa naa ikitok alang inkishu.
Ni mkubwa kuliko mama yangu.
Kaikitok alang papa lenye.
Ni mkubwa kuliko kazi.
Kaikitok alang esiai.
Ni mkubwa kuliko kila kitu yoyote.
Kaikitok alang pooki toki.
Hiyo siku nilikuwa kwa kanisa
Etii apa ina olong kanisa enaa tenakata.
kama hivi. Wakaimba nyimbo.
Nerany osinkolio.
Ilikuwa kwa Kinyarwanda.
Eranyita tenkutuk oo Rwanda.
Ukitafsiri hiyo wimbo ilikuwa inasema,
Tenimbelekeny ilo sinkolio nejito,
damu ya Yesu peke yake ndiye inaweza kuosha dhambi za mtu.
ore osarge le Yesu ninye openy Ninye oidim aisuja ing'ok oltung'ani.
Hiyo wakati nikalia sana.
Naishir inakata oleng.
Nilikuwa nauliza Mungu maswali mingi.
Egira apa aikilikuanishore Enkai oleng.
Sikukuwa na mahali ya kuishi.
Maata apa enamany.
Nalia sana.
Neishir.
Kuanzia hiyo mwaka wa 2003,
Ore tiatua ilo ari loo 2003,
wokovu ikakuja maisha mwangu.
Nelotu engolon atua ninye.
Nikaanza kuimba.
Niteru arany.
Nikaanza kuruka.
Niteru aipid.
Machozi ikatoka.
Niteru irkiyia aibukori.
Nikasikia furaha.
Nening enchipai.
Nikasikia mimi nimebadilika.
Nening ajo ibelekenye.
Nikakuwa mtu mwingine.
Neeku likae tung'ani.
Kweli hata mimi Mungu anaweza kunipenda ile kiwango.
Ee, kesipa kaidim Enkai atonyorra.
Mimi nimezaliwa polini.
Atoiwuoki tosero.
Anaweza kunifia.
Aidim sii atanang'a.
Mimi sina mali.
Aata nanu enyamali sapuk.
Anaweza kunifia.
Keidim ninye atanang'a.
Sina ng'ombe.
Maata nkishu.
Sina baba.
Maata papa.
Kila kitu imeenda.
Iting'o pooki toki.
Ananipenda tu bado.
Naanyorru ake tena.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Ore Enkai ang naa enking'asia.
Akaniambia mstari wa 17.
Nejoki osarge lenye le 17.
Sikukuja kukuhukumu.
Itu alotu aiguanare.
Sikukuja kuhesabu makosa yako.
Itu alotu aiken makosani inonok.
Tuko na makosa mingi.
Kiata makosani kumok.
Mungu akaniambia sina kalamu ya kuandika makosa yako asubuhi na mchana.
Nejo maata nanu enkalamu naigerie makosani inonok.
Mimi nimekuja kukusamehe.
Aewuo nanu apaliki.
Haleluya.
Haleluya.
Mimi nimekuja ili upate uzima wa milele.
Aewuo piitum enkishui oontarasi.
Nimekuja upate baba.
Aewuo piitum papai lino.
Nimekuja upate furaha.
Aewuo piitum enchipai.
Hiyo inaitwa habari njema.
Naa ninye eji orkilikuai supat.
Haleluya.
Haleluya.
Habari nini? Habari njema.
Orkilikuai supat.
Kwa nini tuko hapa leo?
Kainyoo peekitii ene taata?
Kutoka Amerika.
Aing'uaa enkop oolamerikani.
Tumekuja hapa kwa sababu ya habari njema.
Kietuo enakop tenkaraki orkilikuai supat.
Haleluya.
Haleluya.
Na habari njema inatembea ulimwenguni.
Ore orkilikuai sidai nelo enkop pookin.
Habari njema iko Maitisa,
Ketii orkilikuai supat Maintisa.
iko Nairobi, iko Europe.
Ketii Nairobi. Ketii Europa.
Na nimefika Amerika nikapata habari njema imefika huko.
Nelo Amerika ninepu orkilikuai sidai ajo etii Amerika.
Hii ni Mungu ya ajabu.
Enkai enking'asia ena.
Mungu ni wa ajabu.
Enkai enking'asia ena.
Hajali penye umezaliwa
Meijalisha enekitoiwunyeki ashu kalo marei ing'ua.
ama umetoka kwa familia gani. Hapana, anakupenda tu.
Kaikinyor ninye.
Haleluya.
Haleluya.
Anataka ushirika na wewe,
Keyieu ninye naboisho oyie.
anataka akukaribishe.
Kekiyieu nikintoomon.
Sikukuwa najua siku moja nitasimama Kenya nikihubiri kwa Kiswahili,
Itu eyiolou ajo kaitashe te Kenya nalimu ororei lenkai te Kiswahili.
kwa sababu ya kutafuta maisha.
Tenkaraki naa kagira aing'oru enkishui.
Nikakuja Kenya kama mkimbizi,
Nelotu Kenya enaa olamirani.
nikaishi miaka 7.
Nebik ilarin oopishana.
Kumbe Mungu ana mpango mimi nijue Kiswahili,
Keyieu ninye neeta Enkai ereten paayiolou enkutuk Oswahili.
ile siku moja nirudi Kenya tena
Paashukunye Kenya nenkaigil.
nihubiri habari njema.
Paalimu ele kilikuai supat.
Haleluya.
Haleluya.
Kuanzia saa hii
Ebaiki tenakata
ukiniona natembea hapa porini, ukiniona naongea na watu, sina jambo lingine, niko na habari njema.
tenikidol aloito tosero, tenikidol airorie iltung'anak, maata ai bae, keeta orkilikuai supat.
Haleluya. Hiyo ndio kitu nimewaletea leo.
Haleluya. Ina entoki nayaka ntae.
Hiyo ndio kitu hao wana wa Mungu wamewaletea leo.
Ena embae nayaka ntae kulo alasherak.
Ni habari inatembea, habari inabadilisha maisha, habari ya furaha, sio ya uzima huu tu, ni ya uzima wa milele.
Orkilikuai oloito. Orkilikuai oibelekeny enkishui. Orkilikuai lenchipai. Mee lena kishui ake. Naa olenkishui oontarasi.
Haleluya.
Haleluya.
Sister yangu, brother yangu,
Enkanashe ai olalashe lai.
Mungu anakupenda.
Aikinyor Enkai.
Amekufa akafufuka kwa sababu ya wewe.
Etua nepiu tenkaraki iyie.
Sio hivyo tu, ameenda mbinguni kututayarishia manyumba, sio kama hii, manyumba ya ajabu.
Mee nejia ake. Eshomo keper aitobiraki yiok nkajijik mee kuna nkajijik e sahabu.
Huyu atakuwa brother yangu, tutaishi milele na milele.
Kaaku nanu olalashe lenye. Kekipuo aabik intarasi o ntarasi.
Hakuna mambo ya nyumba tena, hakuna mambo ya ng'ombe tena, ni kusifu Mungu siku na mchana.
Metii entoki naji enorgilata. Metii entoki naji nkishu. Aisis Enkai kewarie o dama.
Amen.
Haleluya.
Huyo ndiye mimi,
Ninye ninye
hiyo ndiyo imetuleta hapa.
naa ninye nayawua yiok ene.
Munaelewa sasa?
Kekimbung'a toi?
Munaelewa sasa?
Itoning'utuo?
Tuko hapa kushiriki, kusaidiana, turudishane moyo, tuombe pamoja na tuhubiri injili ya Bwana Yesu Kristo.
Kitii ene pee kiaku tenebo nikireto nikintagol oltauja naboisho tenebo nikilimu orkilikuai le Yesu Kristo.
Mungu awabariki.
Metamayiana ntae Enkai.
Mungu awasaidie.
Metareto ntae Enkai.
Nawapenda sana.
Kanyor intae.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Tumefurahia na sisi na tumesema karibu. Si leo tu. Tutaenda Masaini kote tukishikana mikono.
Ekakipuo Irmaasai pookin kimbung'a nkaik.
Kama kuna watu wamebarikiwa ni Wamaasai, lakini kama watu hawajui wamebarikiwa ni Wamaasai.
Tenetii iltung'anak oomayiana naa Irmaasai. Naa enetii iltung'anak lemeyiolo ajo emayiana naa Irmaasai.
Tukijua tumebarikiwa,
Tenikiyiolou ajo etamayianaki yiok, tenikiyiolou, tenikiyiolou, tenikiyiolou,
tukijua, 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 hatutaishi maisha ambayo si yetu.
mikingil atoni maisha neme enaang'.
Tuinue mikono na tumpige Yesu makofi.
Amen.
Inua tu mikono yako ya kushoto.
Ilepie enkaina ino tetene,
Sema, Bwana Yesu, unisaidie leo nijue maisha yangu na nikujue wewe.
unisaidie leo nijue maisha yangu na nikujue wewe, niache kuishi maisha ambayo sio yangu.
Niache kuishi maisha ambayo si yangu. Tumpigie Yesu makofi na kusema amen.
Matooshoki Enkai nkaik sidan.
Mchungaji, tumeshukuru.
Kitejo ashe.
Hii ambayo imekuleta Kenya ni kubwa,
Ore ina nikiyawua Kenya naa sapuk,
ni zaidi ya kila kitu.
Sapuk alang pooki toki.
Hao watu wakijua umetoka Amerika
Teneyiolou kulo tung'anak ajo ing'ua America neyiolo ajo itotona tenteke
na umekaa kwa ndege masaa 5, 6, masaba, 8, 28, 20, masaa 28
saai 5, 6, saai 7, saai 28, saai 28.
Ametembea tu kwa anga,
Ekegira ake alo toloing'ang'e.
Anapita mawingu,
Ekegira ake aar inkatambo.
Upepo inakuja, Lakini hiyo ndege inapelekwa na Mungu, kwa sababu anabeba ujumbe ya Wamasaini, anabeba ujumbe ya Oltiaseka.
Nelotu osiwuo. Kake Enkai nareuta ina teke. Amu enapita orkilikuai lormaasai. Ekenapita orkilikuai loltiaseka.
Haleluya!
Amen.
Ati ametoka kule Amerika kupita mawingu, kwa sababu anabeba ujumbe ya Wamasaini.
Ji ing'ua America aimu nkatambo tenkaraki enapita orkilikuai lormaasai.
Naomba leo Mungu akubadilishe.
Aomon taata mikimbelekenya Enkai.
Haleluya.
Amen.
Yeye amekimbizwa kwao,
Etimiraki ninye tenkop enye.
ng'ombe zimeisha, baba yake amekufa.
Eishunye nkishu. Etua menye.
Wewe una wazazi wako, lakini uko mgumu kuja kusikiza Injili.
Iyata iyie intoiwuo. Kake egol piilotu aning injili.
Wewe ni mgumu kumtafuta huyo Yesu.
Igol ingira aing'oru Enkai.
Naomba leo huyo ujumbe
Akaomon taata kore ilo kilikuai mikimbelekenya.
ikuguse na ikubadilishe. Haleluya.
Amen.
Mimi nimefurahia na mimi naona tutamaliza Jumapili.
Atishipe nanu. Nadolta nanu ajo kindip Jumapili.
Mimi hiyo kitu naona.
Amen.
Mimi naona tutamaliza tu Sunday. Hiyo ndio kitu mimi naona.
Tutamaliza tu Sunday.
Mimi naona tumalize Sunday.
Sunday.
Naona tu tumalize Sunday. Kwa sababu Mungu ameshakubali tutamaliza Sunday.
Ore amu idipa Enkai atonyorrai kindip Sunday.
Hiyo ujumbe imebebwa kwa ndege
Ore ilo rorei laa tenteke etanapaki Isaai 24.
24 hours. Yaani usiku na mchana.
Yaani nkolong'i are ninye 28.
Yaani 28 hours.
Nkolong'i are. Enapitae ake.
2 days.
Nkolong'i are.
2 days.
Nkolong'i are.
Ikibebwa ujumbe ya Amos na Jeremia na mtu mwingine, yani kuletwa mpaka ya Daniel inabebwa na inapitishwa kwa mawingu.
Enapakitae ilo rorei.
Hiyo ujumbe haitaenda hivyo.
Ore ilo kilikuai nemelo nejia.
Haitaenda hivyo.
Melo nejia.
Lazima imalizwe Jumapili.
Lazima pikindip Jumapili.
Tumpigie Yesu makofi na tuseme amen. Haleluya. Na tutabarikiwa na tutabadilika na tutakufia huyu Yesu.
Naa kemayiani yiok. Naa kimbelekenya. Naa kakinang' ele Yesu.
Amen.
Amen.
Asante.
Ashe.
Mungu akubariki.
Makitamayiana Enkai.
Pamoja na brother yangu, baba yangu Felix.
Tenebo olalashe lai, mpapa lai Felix.
Ukiona Felix, nilikuwa naambiwa na mama yangu ni tuko mapacha.
Ejokito nai nini irmao.
Huyu ako na watoto wanane, mimi niko na watatu. Sasa
Ejito eeta ninye elde nkera isiet neeta ninye uni.
Tuko mapacha aje?
Kai niko paa irmao?
Ah, nkera isiet ninye eeta na papa.
Ako na watoto nane kama baba.
Atooshoki Yesu nkaina nikijo amen. Mayieu naiturraa enkata.
Sitaki kupoteza wakati.
Kayieu ake nikias ena bae.
Nataka tufanye hili jambo.
Kayieu nikintashe pookin toonkejek ang'.
Nataka tusimame.
Kwa hakika nimefurahia.
Kitishipate oleng.
Na tutaendelea kubarikiwa.
Neton ake kipuo dukuya amayian.
Leo nataka nikwambie hivi.
Ayieu taata najoki inji.
Tutakuwa na revival.
Kiata revival.
Na kwa sababu hao wapendwa wamesafiri
Naa kore amu ekeetuo kulo tung'anak tenelakua, etanaurate.
kutoka mbali, wamechoka, Wanataka kwenda kupumzika kidogo ili kesho waingie huduma.
Ekeyieu nepuo aeng'iyeng'a. Paa kore taisere nejing huduma.
Tutakuwa tunatembea huko.
Amu kakipuo amanaa.
Kuyiaka aomon taa piirik endaalo irkulie,
Naomba kuya uwapeleke saidi, wengine waende hivi,
narik sinanu irkulie inji, ole mpapa nirik siyie enaalo, nikipuo ainepu pastor tendaalo oiti,
wengine waende hivi, tukamkute pastor pande ile oiti.
Nikintau iltung'anak tiatua ngumot.
Tunatoa watu ndani ya mashimo.
Ore amu etonyorrayie Enkai ajo Jumapili kiindip.
Na kama Mungu amekubali tutamaliza Jumapili.
Hapana, amekubali.
Mungu amekubali. Mungu amekubali.
Wacha kubadilisha maneno, wacha kubadilisha maneno. Mungu Amekubali tutamaliza Jumapili.
Mungu amekubali. Amekubali tutamaliza Jumapili.
Siku ya Friday tutaingia crusade Maili Tisa.
Siku ya Friday Nikijing crusade ne Maili Tisa.
Tutaingia Maili Tisa crusade.
Nikijing Maili Tisa crusade.
Kuna walevi, kuna mankipoken, wale wanakulanga kiroro, tumbaku, pombe, walevi, tutaelekea injili.
Etii lamerak, etii nkipaiken, etii pookin lororo, Etii pookin naa kakiyaki injili.
Sababu hiyo siku ni siku ya soko Na watabadilika.
Amu enkolong osokoni. Naa kibelekenya.
Watabadilika.
Ikibelekenya.
Kwa sababu hii injili imebebwa kwa ndege.
Kwa sababu amu hii injili natanapaki tenteke.
Ati leo tuko Oltiaseka.
Neeku kitii taata Oltiaseka.
Na wewe unatishwa na wachawi.
Nikingira iyie esakurore aitisha.
Unatisha na waganga.
Nikingira ilasakurok aitisha.
Na injili imebebwa kwa ndege.
Netanapuaki injili tenteke.
Hakuna mganga ataishi hapa tena.
Meetae ormugangai oitoki aishi ene.
Inua mikono, sema Yesu nisaidie.
Yesu Mayieu naihubiri.
Ah, sitaki kuhubiri. Kwa sababu nasikia tu Mungu amekubali tutamaliza Jumapili.
Amu aning'ito ajo etonyorrayie Enkai pikindim Jumapili.
Tumebarikiwa, tuko na baba yetu.
Etamayianaki yiok kiata mpapa lang.
Na tunataka tuombee tu saa hii jioni.
Kayieu neomonoki yiok tenakata teipa.
Alafu tuende tupumzike kidogo.
Alafu nikipuo aeng'iyeng'a kidogo.
Alafu tukuje revival kwa wingi.
Alafu nikiponu revival kira kumok.
Na ukuje na mwenzako.
Ou wenchoruet ino.
Ndio mwambie kuna chai nilionja.
Tiaki etii shai natong'obua metumoyu te Kenya mpaka nilo US.
Hiyo chai imebebwa Amerika.
Ore ina shai Amerika ing'ua ina shai.
Kwa hivyo hiyo chai twende tukunywe.
Kwa hivyo ou tooko ina shai naing'ua US.
Fanya hivi kama umesikia vile nimesema. Neeku kayieu nilepunye nkaik pokira are, ilepunye nkaik inonok pokira are.
Kwa hivyo tuinue mikono, inua mikono yote.
Inua tu mikono yako yote miwili. Tunataka kubarikisha baba wetu, atubariki, alafu tuende tupumzike. Tumpigie shangwe na vigelegele.
Haya, kuna ka worship kidogo nilikuwa nataka worship. Sijui kwa nini nasikia worship.
Ening'ito taa peeserem,
Mimi si mwimbaji jameni,
maalaranyani taa ninye italekeke.
lakini nasikia tu kugusa kidogo.
Keyieu ake nipuroo.
Alafu kwa sababu kuna mawazo ingine iliniambia mbwaha wataenda wapi bila kutiwa moto? Mbwaha wataenda wapi
Etii olikae toki latotoning'o ojo kekwet imbariak itu inuakini enkima.
wasipowakishwa moto? So kwa madakika machache tunataka kuitisha moto
Tooldaikani dorropu kekiyieu nikimpotu enkima
ya kusukuma sasa mbwaha waende kazi.
opejoo mbariak mipirio itu epejori.
Sawa sawa.
Ee, nejia taa ake etiu.
Hebu ulize rafiki yako, wewe ni mbwaha leo.
Tiaki ira iyie embarie namiri.
Na lazima uwakishwe.
Tiaki naa mpaka nikinoki
Uende kuharibu shamba la Wafilisti.
pee kipiki olchamba lorfilisti.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Sasa si hiyo ni swali, hiyo ni kaswali. Sijasema Mungu.
Itu ejo Enkai.
Paul alikuwa anasema wakati mwingine ni mimi naongea, si Mungu.
Ejo ti Paulo tiai rishata nanu oirorita mee Enkai.
Lakini mimi nimesikia tu, nimesikia hivyo.
Itoning'o ninye nejia.
Na sijuangi kutoa uongo kusema ni Mungu ndiye amesema.
Nemeinye nitau Mungu ajo Enkai natejo.
Lakini nasikia tu kwamba mbwaha wataenda wapi bila kuwakishwa moto?
Kai iterua mbariak itu inoki enkima.
Nikashindwa, huyu ni Mungu ama ni
Nening nejo kamaa kenkai ena enaa nyoo?
Kwa hivyo kila mbwaha atashika mbwaha ingine.
Neeku ore embarie niibung enkae barie.
Tutashikana mikono, utashika rafiki yako.
Aikimbung ake olalashe lino enkaina.
Alafu mbwaha watainua mikono yao.
Amu ore mbariak nilepie nkaik enye.
Na kila mbwaha ataachilia moto juu ya mbwaha mwingine.
Naa ore mbariak neunki enkima tolchambai lorfilisti.
Ili sasa waende kuharibu kile kazi ambayo Mungu amewaitisha.
Peepuo ainyal pooki siai natipikaki apa enewueji.
Lakini sincerely niko na heshima kubwa sana kwa sababu ya my son Amos pamoja na mke wake,
Keeta enkanyit tenebo enkerai enye Amos entomononi enye, Pastor Felix tenebo Pastor Kiarie
pamoja na Pastor Felix, pamoja na Pastor Kiarie, pamoja na Pastor Smart.
pamoja Pastor Smart.
Na huyu ndugu katika maeneo haya
Ore ele alashe tiatua ena murua etaa olchore lang.
amekuwa rafiki yetu sana. Sincerely, hebu tu appreciate yeye kwa makofi sana.
Mailepunye ake duo Nkai nikimayian. Be blessed.
Nataka kuwashukuru sana my brother
Keyieu neshukoki enashe olalashe emayianata
kwa hiyo ujumbe wa masaa mawili na kitu, si ndio? Au tu muda.
tenkaraki ilo kilikuai loo saai are onusu.
Hiyo hesabu hujafanya mzuri, hiyo ni masaa mawili na kitu hata.
Ore ina naa nkolong'i are
Ujumbe ingine inatoka Ethiopia.
ing'ua likae kilikuai Ethiopia.
Na bado ujumbe ya Ethiopia haijashuka.
Neton taa itu edou orkilikuai le Ethiopia.
Bwana asifiwe. Si ni kweli pastor?
Eme nejia taa etiu?
Si huyu ni wa Ethiopia?
Huyu ametoka Ethiopia.
Haya, kuna ujumbe ingine ya inatoka tu America masaa mawili. Sika hapa.
Kuna mwingine ametoka Amerika.
Bwana asifiwe. And do you know?
Hai, iyiolo iyie?
Unajua wahubiri wa Afrika, pastor, wanavaanga masuti, lakini Kenya huko Marekani huwezi kujua mchungaji, wanakanga simple people but great people.
Iyiolo ore taa irpastani lenkop oolafrikani naa sutii ake ishop.
Yeah. Huyu
Kake ore lidia kop ooloibor
tuliposhuka masaa ingine akaniuliza, unaona kama tuko sawa ama tunahitaji kubadilika?
ikilikuana nejoki idolta enaa ekira sawasawa enaa inyorra pee kimbelekenya.
Kwa sababu kwa culture mpaka sasa mhubiri aonekane pastor amevaa kola, amevaa suti.
Amu ore naa torkuak
Lakini huko Marekani kuna rafiki yangu aliniambia kwamba huko Marekani usivaa hivyo, wewe vaa simple.
kake ore te America, ore taa te America naa nchopoyu akeyie enaa eniyiolo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, Wa mabwana.
Unastahili kuabudu ewe Bwana, unastahili, unastahili. Ni nani kama wewe? Unastahili, unastahili Bwana. Oh, unastahili, unastahili. Ni sauti mwambie Bwana, unastahili kuabudiwa wewe Bwana, unastahili. Hakuna kama wewe Bwana, mwenye utukufu, unastahili Bwana, wewe Yesu unastahili, unastahili, unatupenda Bwana, unastahili, unastahili Bwana. Inua sauti mwambie Bwana, unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, umejaa utukufu na rehema, hakuna kama wewe. Umeinuliwa, unastahili Bwana, hakuna kama wewe. Oh, unastahili Bwana wa mabwana. Oh, inua sauti yako kumwabudu Bwana. Unastahili ewe Jehova, twalitukuza jina lako Bwana, kwa sababu wewe ni muweza yote, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Unastahili Jehova, unastahili Yesu, unastahili mwana wa Mungu aliye hai, unastahili kuinuliwa Bwana, katika jina safi la Yesu Kristo.
Jioni ya leo tunatukuza jina lako. Oh,
Unastahili kuinuliwa na kuhimidiwa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
hakuna kama wewe.
Papa tenkarna nagol e Yesu.
Hebu tuinue mikono zetu na kila mmoja ashike mwenzake.
Ilepunye taa nkaik niibung oltung'ani olelatia lenye.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema katika kitabu cha Marko
Mbung'a oltung'ani enkaina nilepunye enkaina. Kejo ororei lino tiatua embuku e Mariko.
mlango wa 16 mstari wa 15,
Ematua 16 osale 15.
enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, ya kwamba yote yule atakayemwamini na ataokoka.
Enchom enkop pookin. Entoliki ororei te pooki tung'ani. Ore pooki ng'ae oiruk naa kejeu.
Na siku ya leo Bwana umetutuma maeneo haya, umetuma watumishi wako kutoka mbali kule Umarekani, umewatuma kule Nairobi, umetutuma hapa Masaini kwa makusudi ya kutangaza neno lako.
Ore tena olong irriwua yiok ene. Irriwua sinkan ing'ua enkop nalakua. Tidie te Amerika. Irriwua te Nairobi. Irriwua yiok tormaasai. Tenkaraki eworikinoto nalimunyieki ororei lino.
Na siku hii ya leo, kama neno lako linavyosema katika kitabu cha Mithali mlango wa 11 mstari wa 30, ya kwamba yote yule atakayeleta nafsi kutoka kwa Mungu, Biblia inasema ya kwamba huyu ako na hekima.
Ore tena olong papa. Ore enajo ororei lino Enkai ai. Tiatua embuku oondung'eta erashe. 15 18. Ore pooki ng'ae oyau oltau enetii Enkai. Ejo Bibilia keeta eng'eno.
Na siku hii ya leo umetupatia nafasi hii ili tuje tutangaze neno lako.
Ore taata inchoo yiok ena rishata pee kiponu alimu ororei lino.
Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu, ishara ya kwamba kila nguvu zote za giza unaotawala maeneo hii, wafalme wa giza wanaotawala kila kijiji, wanaotawala kila nyumba, kwa jina safi la Yesu Kristo tumeteka mateka, tumeteka mateka, tumeteka mateka, tumeteka mateka.
Papa Enkai empiris tenkarna nagol e Yesu. Kigira ailepunye nkaik ang. Ormonekie nchere ore pooki kona naimin naitore loing'ang'e enkerere naimin oitore loing'ang'e oitore pookin aji tenkarna nagol e Yesu. Kigira asulu, kigira asulu, kigira asulu, kigira asulu tenkarna nagol e Yesu.
Na katika jina la Yesu tunaomba Baba wa rehema, ili ukatupatie neema ya kutangaza neno lako kwa wadogo na kwa wakubwa, masikini kwa matajiri, katika jina la Yesu Kristo.
Kiomon Enkai empiris piincho yiok empiris pee kitum alimu ororei lino toorkuak orkutitik, toorkasinak orkarsisi tenkarna nagol e Yesu.
Ninaomba roho ya ujasiri juu ya kila mwanamume, juu ya kila Juu ya kila mama, juu ya kila mzee, juu ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa.
Kaomon nanu lemijana tenkaraki pooki ng'ae, Tenkaraki pooki Tenkaraki pooki
Tunaomba roho ya ujasiri, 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 Ujasiri.
Kaomon oltau lempijan. Oltau lempijan. Oltau lempijan. Oltau lempijan.
Maana Biblia inasema Mtakanyanga ngei.
Amu ejo Biblia. Ekiok Kejo Biblia.
Biblia inasema mtakanyanga nyoka, hakuna kile itakayodhuru.
Kekiok Ore pooki natolua.
Isaya 54 17 inasema kuna silaha itakainuliwa juu ya maisha yetu yatakayofaulu.
Tenkarna e Yesu. Tiatua Kejo metii Tenkaraki enkishui.
Tunaangusha kila silaha ambayo imeinuliwa katika maeneo hii.
Kigira pooki rubare natudumuaki Tiatua ena murua.
Tunaomba sasa, wewe Mungu wa Israeli, ukawapake watumishi ukawape neema, ukawabariki, ukawatumie kwa viwango vya juu, Viwango vya juu.
Kigira aomon Enkai oojeneta. Piilo Piincho Piimayian. Nailepunye. Enkai eshumata.
Maana Biblia inasema yeyote yule atakayejitolea mbele za Mungu atakuwa chombo cha ajabu, chombo cha heshima yatakayetumika kwa hali ya juu kwa jina safi la Yesu Kristo.
Ejo Biblia. Ore pooki otiaka Keeku emasai Masai Tenkarna nagol e Yesu.
Sasa Baba wa rehema, ninaomba neema juu ya kila mmoja wetu. Tunatangaza ushindi katika maeneo haya.
Kiomon empijan. Tiatua ena murua.
Tunaomba Bwana, kila nyumba tutakayoingia, tutakaozungumza kwa njia, tutakaozungumza kwa maboma, tunaomba wokovu kwa jina la Yesu.
Kigira aomon Baba. Tiatua pooki Irorie yiok Enkai. Pooki ng'ae irorie Kiomon Tenkarna e Yesu.
Tunawafungua wazee, tunawafungua kina mama, tunawafungua vijana kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Kigira aomon Alak kulo mama. Alak Tenkarna e Yesu. Enkai natii shumata. Thank you, Holy Spirit.
Asante Bwana, Tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu.
Ashe Enkai ang'. Ripiyia amu ira Enkai.
Asante kwa nafasi ambayo umetupatia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hii ndio kazi ambayo umetuitia, na kupitia kazi ambayo umetuitia Bwana utatubariki na utatutendea mema na jina lako litapata kutukuzwa na kuinuliwa Baba.
Ashe terishata ninchoo yiok. Amu ejo Biblia. Esiai nimpotoko yiok. Ore ina siai nimpotoko yiok. Kake kaimayian yiok. Naitaasaki yiok supati. Ore lino Nilepunyeki Baba.
Tumetangaza mkutano huu, tumefungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia sasa mpaka siku ya kesho, tunaomba neema iongezeke na kibali iongezeke kwa jina safi la Yesu Kristo.
Kigira aibalie ena tumo. Kitabolo. Tenkarna e Baba. Wenenkerai. Wenalo Sinyati. Ore ebaiki tenakata. Mpaka taisere. Kiomon empiris metoponari. Empiris Tenkarna e Yesu.
Tunasema ni asante kwa maana wewe ni Bwana.
Kitejo ashe. Amu ira iyie Enkai.
Pokea sifa na utukufu.
Tang'amai enkanyit enkisisa.
Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna
oh,
popote, hakuna mwenye ishara kubwa
oh, Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu.
Tuyanashe Baba mara ya Nkai.
Ishomo yawua yiok ene tenkaraki enkipirta.
Umetuleta hapa kwa sababu ya lengo.
Nemetii aikata nirriwayie mitii tenebo ninche.
Hakuna yeyote uliyomtuma usipokuwa pamoja na wao.
Ore ilarin 2000 litii enkop,
Miaka 2000 iliyopita ambayo ulikuwa duniani,
nirriwayie isinka linono nishomo aaku tenebo ninche.
umewatuma watumishi wako na umekuwa pamoja na wao.
Ore irmonek onenking'asia
Ishara na miujiza na za ajabu
neturubatie ninche aitadedeyie nchere itii tenebo ninche.
imeandamana pamoja na wao kuonyesha kwamba uko pamoja na wao.
Kiomon maa ore tena rishata ninchoo yiok,
Tunaomba kwa nafasi hii ambayo umetupatia,
ore irmonek onenking'asia
ishara na miujiza,
neeku ninche loitadedeyie enkitoo ino wengolon ino tiatua ena kop.
kwanza jidhihirishe uwepo wako na nguvu zako.
Kitejo ashe amu kitii atua enkipototo
Tunasema ni asanti, maana tuko katika wito
naa iyie oyietu iltung'anak ayau enitii.
na ni wewe unajua watu wako.
Kitamayiana kulo tung'anak epuo.
Tumewabariki watu wakienda, wakirudi tena revival iwe wa baraka kwao.
Ore itoki ashukunye revival neeku enemayianata te pooki ng'ae. Naa te Yesu Kristo kitoomono nikirukie.
Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Mesisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Sauti kidogo.
Amen.
Mayiolo tenaa iyiololo ajo ejo Biblia ore oltung'ani loyietu iltauja ayau enetii Enkai, nejo Biblia naa ilo sidai enkwe.
Sijui kama mnajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba yule anayevuta watu kuja kwa Mungu, huyo ndio memory yake ya kichwa iko sawa.
Huyo ndio ako na hekima.
Huyo ndio ako na hekima mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naa ore apa peelo Yesu alo shumata naa ena siai etung'uikia yiok.
Na Yesu alipopaa kwenda mbinguni, hii kazi ndiyo ametuachia.
Enchom enkop pookin,
Nendeni kila sehemu yote,
entoliki iltung'anak ororei.
ambieni watu neno, na wale watakapokubali
Ore loiruk nigeri inkarn enye tembuku empuan,
wataandikwa jina zao kwa kitabu cha uzima, na Yesu akirudi atawainua wao.
teneshukunye Yesu neilepie lelo. Ore leitu iruk
Na wale wajaamini,
neme esiai ang' ina.
hiyo si kazi yetu.
Ore esiai ang' naa pee kilikio,
Kazi yetu ni kuhubiri
neme pee kiaraki oltung'ani.
na si kulazimisha mtu. Hapana.
Ukishamueleza huyo mtu amekataa ama amekubali,
Teniliki ilo tung'ani niiruk ashu enyorraa,
wachana na yeye, umenoa mikono kama Pilato.
isuj enkaik tung'uai ilo tung'ani amu isuja nkaik anaa Pilato.
Neme lasima toi piiruk amu lasima piipuopuo pookin shumata.
Na si lazima akubali kwa sababu si lazima muende wote mbinguni.
Hakuna scripture ambayo inasema sisi wote ni lazima tuende mbinguni.
Metii osirata ojo lazima pee kipuo pookin shumata.
Hakuna.
No.
Hakuna scripture.
Metii.
Biblia inasema yeyote yule atakayemwamini,
Ejo Biblia ore ilo oiruk, huyo loiruk,
huyo atakayeamini ndiye atakaenda mbinguni.
huyo ndiye ninye olo shumata.
Kumaanisha kwamba kuna wale ambaye hawataamini.
Aitodolu nchere etii lelo lemiiruk.
Na Biblia inasema kuna pia mahali pao,
Naa kejo Biblia keeta sininche lelo enkop enye.
siwa la moto,
Orkokwet lenkima.
siwa la ambaye moto inawaka mara saba,
Orkokwet lenkima. Laa kinoki enkima katitin naapishana.
nchi ambayo watu hawawezi kulala,
Enkop nemeirura iltung'anak.
watu wanapiga nduru wakiinua mikono na kupiga kelele,
Kigorito iltung'anak ilepie nkaik nishirita.
tunachomeka.
Woi! Kigira aaye.
Hakuna siku hiyo haitakuwa na huruma.
Ore ina rishata nemitoki orng'ur atii nemetii sii keeya.
Kwa hivyo kazi yako usitoe vita kwa sababu hajakubali Yesu.
Neeku ore esiai ino mintau olarrabal tenitu iruk oltung'ani Enkai.
Mueleze, na baada ya kumueleza achia yeye afanye uchaguzi wake.
Toliki. Ore piindip atoliki, tung'uai ninye metaasa engelare.
Don't force.
Milo ake arrumoki.
Uzima na mauti hapo kwenye mikono yako baba.
Pee milo ake atum entorroni toonkaik inonok.
Aliye na hekima atatafuta mahali ambapo ataweka nafsi yake.
Ore oloota eng'eno ning'oru enepik enkishui enye.
Kwa hivyo ni sharti, kazi yangu ni kukueleza, kazi yako ni kufanya uchaguzi.
Ore nanu naa olola lai paaliki.
Na ndio maana wewe hauko ng'ombe, hauko kondoo, uko na akili ili ufikirie mahali utaenda.
Naa ina peemira enkerr, nemira enkine, nemira enkiteng', ira oltung'ani, iyata elukunya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tunakubaliana?
Kegira anyorrakino.
Ndio maana mwanadamu amepewa hekima
Ina piishooki oltung'ani elukunya
aweze kupambanua na kusema mahali ataenda.
peetum atabolu nedol nejurru.
Ndio akihukumiwa siku ile atakaposimama mbele ya kiti cha enzi,
Ore ake pee epuoi ina olong aiguanare, ina olong tenitashe dukuya olorika lenkituo, nemeeta entoki najo.
hakuna kitu ambaye atasema. Na kutakuwa na sinema kubwa
Naa keeku keetae sinema sapuk
itaonyeshwa kule mbinguni.
naitodoluni te keper.
Hata saa hii ile mambo yote nyinyi mnafanya hapa kuna sinema.
Kuna baa pookin niasitata ketii sinema.
Bwana asifiwe. Hebu uliza rafiki yako, umejua kwamba kuna sinema?
Haleluya. Nkilikuana sii olelatia tiaki olelatia iyiolo iyie ajo keetae sinema?
Uliza, unajua kuna CCTV?
Toliki tiaki keetae CCTV.
CCTV.
Keetae CCTV.
Na Biblia inasema kuna vitabu vikubwa, ndogo na kubwa.
Naa kejo Biblia Ketii mbukui sapukin onkutitik.
Biblia inasema vitabu vitafunguliwa.
Keboli mbukui.
Vitabu.
Mbukui.
Na kama jina lako haijaandikwa kwenye hilo kitabu,
Naa tenitu igeri enkarna ino tina buku,
utatupwa kwenye ziwa la moto.
Nikinang'akini orkokwet.
Nisaidie uulize ule mtu aliye karibu na wewe, kabla hujawekwa hapo, umeokoka?
Tiaki oltung'ani litashare, kamaa itu ilo orkokwet lenkima, itajeuo? Tiaki itajeuo aitobiraki. Toning'o, toning'o.
Nimekuwa na mama amekaa miaka 2 bila anakuja kanisani na anashiriki lakini hajaokoka.
Etobiko ninye eeta mshirika emama nabo natobiko ilarin 2 te kanisa nitu ejeu.
Kwa hivyo huenda na alikuwa anafanya kazi.
Naa keesita apa esiai.
Anapika.
Keyierisho.
Na huyo mama alikuwa anapanguza.
Nejut mama lorikan.
Anafanya kazi ya Mungu.
Nees esiai Enkai.
Lakini hajamkubali Yesu kuwa mwokozi ndani ya maisha yake.
Kake itu enyorraa Yesu enaa oltajeunoni lenkishui enye.
Lakini kama mimi mchungaji, si kwamba sikuwa najua.
Kake ore ninye enaa olairrirani, Mee kemeyiolo apa. Hapana.
Nilikuwa nangoja siku ambayo Mungu atagusa moyo wake.
Kegira apa aanyu enkolong naporoo Enkai oltau lenye.
Siku ya kutahiriwa ile roho.
Enkolong namurati oltau.
Bwana asifiwe. Siku moja nilipokuwa nikiendelea kuhubiri nikasema, nani anataka kumpokea Yesu kuwa
Ore nabo olong egira alikio nejo kang'ae nai nang'amaa Yesu.
Na ule mama kwa ujasiri mwisho wa viti kule akasimama na akainua mkono akasema, nakubali leo Yesu awe mwokozi wa maisha.
Ore ina mama tempijan tidie tekurum lorikan nitashe nilepie enkaina nejo atonyorrayie nanu Peeku Yesu olchore lenkishui ai.
Na hakuwa anaogopa mbele ya kanisa lote mzima,
Nemeure tedukuya kanisa pookin ninyototo ake nelotu Mpaka orperere.
akaamuka na akakuja mpaka kwa madhabahu. Ijapokuwa mimi baba wa nyumba,
Hoo duo tenaa papa lenkaji, Neyiolo ajo eitu enyorraa mama Yesu.
najua mama hajamkubali Yesu. Nikasikia kweli Mungu amegusa roho.
Nejo ee kesipa etaporoyie Enkai oltau.
Nikampigia maombi ya toba.
Neomonoki enkomono e toba.
Nataka kila mmoja anyamaze, funga macho yako kwa dakika.
Kaomon tenakata niken pooki ng'ae nkonyek enyenak.
Huenda ikawa hujaokoka na uko katika nyumba hii.
Kelelek itu ijeu nitii atua ena aji.
Mimi shetani amenitesa sana, mkiendelea kufunga macho.
Aisilisilo nanu shetani egira aiken nkonyek.
Siku mingi amekuwa akiniambia kwamba hujaokoka.
Naajoki itu ijeu.
Hata akaniambia hata jina lako haijaandikwa kwa kitabu cha uzima.
Mpaka ometiaki itu ninye igeri enkarna ino tembuku epuan.
Nilipiga magoti mara mbili mara tatu nikiwa nachunga.
Egira agil kung katitin uni katitin ong'uan egira airritisho.
Lakini nikisimama nikisema amen, ananiambia hata Mungu hajasikia hiyo maombi yako.
Kake egira aitashe ejito Yesu ai. Nejoki itu ninye ening Enkai ina omono ino.
Nikaamuka nikasema, Baba, kwa jina la Yesu nisamehe dhambi na jina langu liandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ninyototo nigil ajo Papa anyorrayioki naa ore enkarna ai tembuku epuan.
Ninaposimama ananiambia Mungu hajakusamehe na jina hujataja hiyo jina sana iwekwe ndani ya hiyo kitabu.
Nejo itu tii impot ina arna aitobiraki neeku itu epiki enkarna ino
Yeah. Huenda kaa uko mahali hapa lakini huna hakika.
Ebaiki nitii ene nemiata esipata.
You are not sure whether your name is written
Mira asipani nchere kigero enkarna ino tembuku epuan Tiatua embuku e keper.
in the book of heaven. Lakini siku ya leo unataka kuweka guarantee jina lako liandikwa kwa kalamu ambaye haiwezi kufutwa.
Kake ore taata Iyieu nintisip enaa enkomom nchere ore enkarna ai naa kigero tembuku epuan ontarasi.
Na huenda kawa unasema kwamba mchungaji, pastor, nataka kuwa na guarantee ya kwamba jina langu limeandikwa kwa kitabu cha uzima na nimesamehewa dhambi.
Niyieu nijo pastor, mchungaji, kayieu naitisip Nchere katajeuo ore enkarna ai nigeroki tembuku epuan oontarasi.
Hebu inua mkono wako kwa katikati tunapoendelea kuomba, kama uko hapa unakuwa namna hiyo.
Ilepunye ake nkaik inonok tenitii atua yiok nitu ijeu niyieu nijeu.
Na Unapowaza, hebu waza na ukumbuke tarehe umeokoka, hata wengine hawajui.
Ayieu nintisip. Nidamu nishuk elukunya nidamu ajo ee kanu toi atajeuo.
Kama hujui tarehe uliokoka,
Tenemiyiolo entarehe nitajeuo,
uko na shida, bado hujaokoka.
Inyamal itu ijeu.
Hujui siku ambayo moyo wako umepata mabadiliko.
Itu iyiolou enkolong nanoto oltau lino enkibelekenyata.
Je, katikati yetu kuna mtu ambaye anataka kumkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake?
Nchere amaa tiatua yiok ketii oltung'ani oyieu ninye neng'amaa Yesu?
Na leo tutaombea mahitaji baadaye baada ya revival, lakini saa hii ni wokovu.
Amen. Ee ore tenakata
Ining'ito ake ajo enaikash paitokini aomonoki enkirukoto paatum hakikisha ajo kigero enkarna ai natapalikiaki ng'ok.
Nchere kayieu natum esipata ee atajeuo naigeri enkarna ai tembuku epuan Ketii kuna umoja Ou nemiure.
Ketii obo erishata nemiure. Taaduo ijoito kayieu naitisipu, aitisipu.
Yaani unasema nataka kuweka wazi.
Aitisipu.
Kwamba kuweka wazi.
Magira ake aikaja? Ara sure.
Madamu ninye ntarikini mayiolo.
Madamu ninye mpaka ntarikini natajeuo.
Sijui nimeokoka mwezi gani.
Ijo taake kaning'ito ajo kainepua ake sinanu kewon ajo atajeuo kake mayiolo ninye oltung'ani latoomonoko.
Nimejikuta tu nikisema nimeokoka lakini sijui ule nilioniombea.
Ketii oltung'ani laijo ilo?
Kuna mtu kama huyo?
Meisisi Yesu.
Amen.
Kigira airoroki ketii?
Kuna mtu kama huyo?
Enkata edukuya.
Kata ya are.
Nemiure taa toi amu ore ina olong naa kekintashe pookin Nemeeta oltung'ani pookin loidim atejo toki tedukuya Enkai.
Siku hiyo tutasimama wote na hakuna mtu anaweza simama mbele ya Sisi wote tutasimama.
Ekipiyaya pookin. Sisi wote hatuna jambo la kusema, tunanyenyekea kwa sababu tuko mbele za Mungu.
Mikintiunye ina olong airoro ake kintashe ake. Olorika lenkitoo.
Hebu inua mkono wako.
Lepunye enkaina ino. Enijito kaina naitisipe naa enkomom.
Sidai toi mama.
Amen.
Ipae, tudupa, tudupa pii.
Amen. Pii.
Ketii likae tung'ani?
Kuna mwingine?
Tudupa enjeunoto.
Oltung'ani toi oyieu nejeu amu
Kelo tenelotu oltung'ani kanisa, keetae elotunoto e kanisa neetae enjeunoto.
Kuna kukuja, kuna kukuja kanisa na kuna wokovu.
Ore oshi oloshi tung'anak oonyamal kumok oleng, wale watu wako na shida mingi kanisani, wachungaji mjue.
Yes.
Ni kuokoka ndio hajaokoka.
Ore oloshi tung'anak oota nyamalitin kumok te kanisa naa iltung'anak leitu ejeu.
Yes, kama hujajua, hajatahiriwa ndani ya roho.
Itu emurati oltau.
Neeku unakuta mtu ya kwamba amekuja lakini hajakubali Yesu kuwa Mwokozi.
Eewuo ilo tung'ani kake itu toi elotu aitisip.
Huwezi kupata mabadiliko kama roho yako haijabadilika.
Mitum taa enkibelekenyata tenibelekenya oltau.
Unless you get the forgiveness of sin, lazima upate msamaha wa dhambi.
Mpaka piomonu empalikino ong'ok.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuinue mikono yetu, kama kuna mwingine tuinue mikono yetu tuwaombee hawa.
Tenetii likae nelotu, ore pemetii nikilepie nkaik ang nikiomonoki kulo.
Na kaomon Pastor Smart tusaidiane kwa lugha mzuri ya Kimasai ndio wataelewa.
Yes.
Waombee. Pastor.
Yes.
Jirani ya pastor, wewe ni mchungaji wa kanisa hili. Nyinyi na Pastor Smart muombee hawa. Ndio monogo pokirare. Nchagil. Naa tenetii likae nelotu, usiogope. Meeta haja piure. Miure toi, ntisipa tenjeunoto. Emailepie nkaik ang pookin aing'orie enaalo. Tenkarna Olaitoriani.
Bwana Yesu. Papa, ayewuo enitii nanu olaing'okoni lemishaa naitasho tedukuya iyie.
Ore osarge lino maisujaa tenkarna ai embuku empuan.
Ore ebaiki taata atujurruo kewon naitashe nanyorraa ayewuo enitii tang'amuaki enaa enkerai ino.
Tujuto enkarna ai tembuku ekeeya. Ore ena olong Yesu enalakunoni enjeunoni enkishui ai.
Tujutu enkarna ai tembuku e keeya, tembuku oontorrok.
Tang'amuaki taata ntayu imasaa ai ng'ejuk tiatua iyie.
Ngero enkarna ai tembuku epuan oontarasi.
Yesu Kristo airuko taata tenkarna e Papa, enenkerai, nenkisinyati naatoomono.
Tang'amuaki Papa. Tenkarna e Papa, enenkerai, enenkiyang'et Yesu.
Amen. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Maandiko inasema ya kwamba mmoja mpotevu akija katika ufalme, Baba, neema itakuja. King'uiki taata empiris eshumata kulo tung'anak. King'uiki enkitashoto enjeunoto tenkarna e Yesu, tenkarna Olaitoriani Yesu. Amen.
Baba, tenkarna e Yesu le Nazaret, kitejo ashe tenkaraki kulo sinkan o kuna sinkan nikitang'amutua. Ashe amu itapalikia ng'ok nigero enkarna enye tembuku empuan nitujuto tembuku ekeeya. Ashe amu tenishukunye netii ninche obo ashu netii nabo Enkai naishiu nikitang'amaitie tiatua enkishui enye, nikiruko aajo ira Olaitoriani, nitua nipir nilo shumata Enkai naipaniki pooki ng'ae tiatua enye. Nitipika nkaik inonok tenkarna sinyati e Yesu nkiroro emayianata teshumata enkishui enye. Ore oltau Enkai naishiu kitoomono piintadoiki engolon olosinyati naidimie peyie epuo tenkirukoto tenkarna sinyati e Yesu. Ntisipa ebaiki ena rishata enkirukoto enye pee kitumoki atusuj nikirukurukore nias iyieunat inonok. Aitamanaa osarge le Yesu nalimu erripoto Enkai teshumata enkishui enye naa tenkarna e Yesu. Ore ebaiki tenakata metigilayu enchata esinkasho enaimin teshumata enkishui enye tenkarna Olaitoriani. Nteru toolukunya enye ometabaiki nkejek enye tenkarna e Yesu. Tunatangaza ukombozi na baraka kwa jina safi la Yesu. Ninaomba Bwana uwabariki na kuwatendea mema. Asante kwa sababu ya kuwaokoa. Ninaomba waendelee kuwasimamisha katika wokovu katika jina la Yesu. Tarumbeta itakapolia, tunajua ya kwamba wako kati ya wale watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Na siku ya leo Jehova, wako na haki ya kwamba majina zao zimefutwa katika kitabu cha mauti na zimeandikwa katika kitabu cha uzima. Na kuanzia leo shetani hauna nafasi katika maishani mwao.
Hallelujah.
Tunakushukuru na tunasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante. Amen. Asante. Naomba Naomba tu tupige sifa kidogo hao watu wakipokelea tunapoondoka kwa jina la Yesu.
Aomonu ake pee kisif Enkai peno.
Tumsifu Mungu, tumsifu Mungu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tumwambie tu Bwana apokee sifa, maana watu hawa, maana malaika pia wanasifu kule mbinguni. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E sifa zote ni zako Mesia, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E aliyetukomboa Mesia, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E aliyetuongoza Mesia, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba,